Fahamu maajabu ya pete zenye nguvu za ajabu ulimwenguni. Katika kinga za mwili, bahati, mvuto na mafanikio na Dr. Riziki Mkalimalela. Mwandaaji ni Dr. Riziki Mkalimalela, mimi naitwa Ananias Edgar. Kwanza kabisa Dr. Riziki anasema, aanze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia pumzi na nguvu katika kukabiliana na changamoto za kidunia. Lakini pia anawashukuru wote wanaofuatilia na kutumia dawa zake za asili kutatua changamoto zao ikiwemo magonjwa na mengineyo mengi tu. Mungu awape wepesi katika safari za mafanikio hayo mlioyapata, amen. Na kama una lolote lile, wasiliana na Dr. Riziki Mkalimalela kwa namba zake, anza na alama kujumlisha 255 766 04 00 56 au anza na alama kujumlisha 255 716 75 73 73. Sasa basi, Dr. Riziki leo atapenda kutoa ufafanuzi kuhusiana na pete za ulinzi, mvuto, visasi na biashara. Ikumbukwe kwamba katika dunia hakuna kitu chochote chenye nguvu na uwezo zaidi ya Mwenyezi Mungu. Na kama kipo, tambua uwezo wa kitu hicho juu yake kimepewa uwezo na Mwenyezi Mungu kuweza kufanya yote hayo. Na ndio maana Dr. Riziki anasema hata mchawi kabla kuroga au kuharibu kwa namna yoyote ile huomba Mungu na hufanikiwa. Ila kasheshe ni siku ya mwisho awe na majibu ya kumjibu Mwenyezi Mungu kuwa kwa nini aliomba kufanya ubaya. Unaambiwa hata shetani naye kabla hajakujaribu kwa maradhi au matatizo huomba kibali kutoka kwa Mungu. Rejea kwenye Biblia kisa cha Ayubu. Kisha rudi hapa tuendelee na somo letu. Dr. Riziki Mkalimalela anasema kwamba kuna aina 11 ya pete zenye nguvu za ajabu ulimwenguni. Aina hizo ni kama ifuatavyo. 1. Pete ya ndoa. 2. Pete ya uchumba. 3. Pete ya bahati. 4. Pete ya mafanikio. 5. Pete ya ulinzi wa mwili dhidi ya uadui. 6. Pete ya kisasi dhidi ya uadui. 7. Pete ya biashara. 8. Pete ya njozi. 9. Pete ya utabiri. 10. Pete taarifa dhidi ya uadui unaokuja. 11. Ni pete ya uhifadhi wa kumbukumbu. Fahamu kuwa kila kitu kilichopo katika dunia kipo kwa maksudi maalum, yani kuanzia miti, majini, watu, wanyama mpaka mjusi hakuumbwa kwa bahati mbaya. Kila kiumbe ulimwenguni kina kazi yake, ila leo atapenda kuchambua kuhusiana na faida za pete. Dr. Riziki anasema akianza na pete ya kinga dhidi ya uadui. Pete hii ni pete inayotawaliwa na jini wa miamba saba ya baharini na ina nembo ya mnyama simba. Kazi kuu ya pete hii ni kuzuia uchawi wa aina yoyote ile, iwe uchawi wa kitabu au tunguli. Jini huyu anafahamika kwa jina la Satanachia na hupatikana miamba saba baharini. Miongoni mwa kazi anazozifanya ni pamoja na kurudisha kisasi kwa adui aliyokukusudia ubaya. Na kisasi hicho ni kile kilichokusudiwa na adui. Ikumbukwe tu kuwa kila pete katika pete 11 zina masharti yake. Ukitaka kufahamu masharti hayo, wasiliana na Dr. Riziki kwa namba zake, anza na alama kujumlisha 255 766 04 0056 au anza na alama kujumlisha 255 716 757373. Dr. Riziki anaomba kutoa rai kwa wasikilizaji wake kuhusu neno masharti, maana kuna wengine wakisikia neno hilo tu, akili ya haraka haraka inampeleka kwenye kafara. Dr. Riziki hizi anaita fikra mdumao. Na neno kafara mtu mwingine akisikia tu anajua hapa inahusu mtu hapa. La hasha. Kafara si lazima iwe kwa mrengo huu, bali inaweza kuwa damu ya njiwa, mbuzi, kuku, ng'ombe na kadhalika. Ukitaka kujua undani wa kila faida ya pete katika pete 11 na masharti yake, wasiliana naye Dr. Riziki mwenyewe. Pete ya pili ni pete ya taarifa.
Pete hii humilikiwa na jini anayetambulika kwa jina la Fluorite. Jini huyu hupatikana miamba sita ya baharini. Pia pete hii asili yake ni hutoa mwanga mkali hasa nyakati za usiku. Kazi kubwa ya pete hii ni kukupa taarifa kwa ishara ya kukubana katika kidole chako pindi ionapo mahali unapoelekea siku nzuri au kuna ubaya fulani. Pete hii ina nembo ya kichwa cha mbwa mwitu. Kwa wale wenye tabia kuokota okota vitu vyenye asili ya nembo, muache tabia hiyo mapema sana. Maana Dr. Riziki anasema kuna mtu mmoja aliwahi kuokota pete yenye nembo baharini na kisha kuivaa, kilichomtokea baada ya siku mbili ni pale alipoagizwa na kaka yake sokoni kununua bidhaa ghafla. Pete ilianza kumbana katika kidole, nusu kidole kukatika. Ndipo alipopiga kelele na kukimbilia kwa sonara kwenda kuikata ili kuitoa kidoleni. Kumbe ni pete ya majini iliyokuwa kimtaarifu kuwa njia aliyoitumia kwenda sokoni sio nzuri, ilitakiwa kubadilisha njia. Unaambiwa toka siku hiyo alikoma kuokota vitu vya baharini mpaka kesho. Pete ya tatu ni pete ya mafanikio. Pete hii humilikiwa na jini anayetambulika kwa jina la Rofokale. Jini huyu hupatikana miamba ya 9 baharini na pete yake ina nembo ya kichwa cha dragon. Kazi kubwa ya pete hii ni kukutoa mahali ulipo kukupeleka mahali pengine penye mafanikio kimaisha bila masharti yoyote ya umwagaji damu. Ila masharti yake ni rahisi sana kama kutwanga kitunguu vile yani. Hapo vipi, si poa? Anyways, pete ya nne ni pete ya biashara. Pete hii humilikiwa na jini anayetambulika kwa jina la Nebiros. Jini huyu anayepatikana miamba ya 9 ya bahari ya Hindi. Pete hii haina nembo yoyote ile. Kazi yake kubwa ni mvuto katika biashara yako. Ukiwa na pete hii, utaona maajabu makubwa ya mauzo na wateja katika biashara yako. Ukitaka kujua undani wake na mahali zinapopatikana pete hizi, wasiliana na Dr. Riziki au fika ofisini kwake Kunduchi Meko, Dar es Salaam, Tanzania. Pete ya tano ni pete utabiri. Pete hii humilikiwa na jini anayetambulika kwa jina la Sagatanas, anayepatikana katika miamba ya pili ya bahari ya Hindi, na pete hii ina nembo ya kichwa cha mtu. Kazi ya pete hii ni kukutabiria kila utakachoota katika njozi, na pete hii ina utabiri wa ajabu isivyo kawaida. Dr. Riziki anasema kuwa anaomba atoe rai nyingine kwa wanaodhani hii ni biashara. La hasha, sio biashara. Bali lengo lake ni kutaka watu watambue kwa upana maajabu ya dunia. Lakini pia ni kukurudisha Afrika, ili utimize mahitaji yako unayoyatafuta katika dunia kila siku, kama ambavyo wengine walivyofanikiwa. Huu sio uchawi ndugu zangu, naomba mtambue. Na ili kuweka sawa makala ijayo, nitazungumzia utofauti wa uchawi na majini. Tatizo lililopo tulishapotoshwa na wazungu tangu karne hizo, anasema Dr. Riziki Mkalimalela. Kwa leo Dr. Riziki anaishia hapa, maana kuna mambo mengi sana usiyoyajua kuhusu hizo pete zote 11 na hatoweza kuyamaliza yote ila tu kwa faida ya wengi. Ukitaka kufahamu zaidi wasiliana naye kwa namba zake ambazo ni anza na alama kujumlisha 255 766 040056 au anza na alama kujumlisha 255 716 75 7373 au jiunge kwenye grupu lake la WhatsApp kwa gharama ya shilingi 5,000 tu kwa kila wiki kupata faida zaidi. Neno la leo Dr. Riziki anasema, Afrika kumekucha. Tuamkeni jamani. Mwandaaji ni Dr. Riziki Mkalimalela, mimi naitwa Ananias Edgar. Asanteni kwa kunisikiliza.